Yes, Mandonga, karibu sana na gari ya kwanza unasema ilikuwa kiki, hii ya pili vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Taifa la Tanzania limenipambania na Watanzania wenyewe, watu wenye maisha yao wameamua kumbadilishia maisha yake Mandonga mtu kazi. Sasa basi, namshukuru Mwenyezi Mungu leo kunileta na mkurugenzi mpya, tukiachana na Dick Sound wakati aliponipa gari kutoka Kenya. Bwana, ile gari ya Dick Sound naona atatumia familia nyumbani, mama watoto na watoto zake. Sasa Mo Green amenipa chuma moja matata ambayo amekuja hapa zawadi hiyo, hajaniambia nini wala nini. Ameniambia hapa tuingie showroom, niko na mkurugenzi hapa. Chagua zawadi unayoitaka wewe, gari aina gani? Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Gari nilochagua mimi, nimechagua mnyama mmoja wa ajabu. Yaani ni Subaru Matata new model. Mandonga mtu kazi, natembelea gari yani ya kitajiri na ya kifahari. Kuanzia sasa hapa niko showroom na waandishi wa habari, nakabidhiwa gari na Mo Green ambao ana huduma, ana bidhaa zake za kulinda mazao inaitwa Mo Strong. Kuna Mo Vili ambao hiyo hamna mdudu wote anaweza katamba kwenye dawa hizo. Yaani unavuna mali zako bila tatizo na una enjoy. Na leo ameamua sasa Mandonga mtu kazi amweke Mo Strong, ambayo sasa nitakuja na slogan mpya na ngumi yangu naitangaza leo. Ngumi mpya itaitwa Mo Strong kantangaze ya Mandonga mtu kazi ya.
Okay.
Sasa.
Yeah, okay. Mo Strong kamtangaze ni aina ya ngumi mpya. Tumeweza kuona kwanza nikupe hongera kwa ushindi wako ambao uliweza kupata Kenya. Pengine hizi gari ambazo unazozipata, haya mafanikio ambayo unayopata sasa hivi, uliyatarajia kwa mwaka huu 2023 uanze nayo?
Bwana, Mwenyezi Mungu kila kitu ndio napanga. Sijatarajia chochote. Kuanzia ile gari ya kwanza Dick Sound ananiahidi, ananiambia tukienda kushinda pambano lako ukirudi nitakupa zawadi ya gari. Lakini from nowhere kwa Mo Green aliniambia Mandonga, sikiliza, mimi sina zawadi ya kukupa, ila mimi nataka zawadi yangu achague showroom. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nikafika showroom, nimeiona gari. Yaani hiyo gari niliyoiona peke yake mwenyewe nimechanganyikiwa wanangu. Hamna bondia yoyote Tanzania anaomiliki chuma kama hii inaomiliki sasa, ambao alionipa Mo Strong. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ngumi ya sasa naibarikia hapa hapa na naipa jina bila kuipeleka msituni. Hiyo itaitwa Mo Strong kantangaze. Safari ya kutembelea bwana hakuna. Tunampa hata nyumba nzuri mjini hapa Dar es Salaam. Aishi hapa.
Watu wanajiuliza leseni zipo kweli Mandonga, sio kwa magari haya.
Yaani sio kuuliza leseni. Wanasema kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa Tanzania. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote zinazotokea. Sasa basi ndio maana nikawaambia kwa kuenjoy sasa sitafuti jina la ngumi tena kaka. Jina la ngumi limeshakamilishwa na limebatizwa leo. Ngumi inayokuja sasa inaitwa Mo Strong Kantangaze. Yaani ukipigwa ngumi ya Movili lazima upoteze maisha yako. Kama hiyo inazuia wadudu wasiue mimea, na mimea tunaivuna kwa wakati na unapeleka sokoni bila matatizo yote. Sasa basi wakawa wakijua hii ngumi mpya haina kona, hii inaitwa Mo Strong Kantangaze.
Neno moja kwa watu ambao pengine mafanikio yako wanayaona wanaumia kwamba Mandonga amepata mafanikio kubwani. Neno la mwisho la kuambia kuanzia leo.
Bwana, neno kubwa sana nachoambia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ila wasiwe na roho mbaya wakapitiliza. Yoyote ukinifuatilia na kuniongelea mabaya, tunachukua nyota yako tutatumia.
Tunachukua nyota yako.
Tunachukua nyota yako tunatumia. Kwa sababu kwa nini utuongelee mabaya wakati Mungu amekwambia wakati wako ukifika atakupa? Muombe Mungu siku na mchana ili akuepushe na mikosi, mabalaa, maisha yako yaende na wakati mzuri. Ndio kama mimi leo Mwenyezi Mungu ameniona leo nimekuwa kwa Mo Green Limited, ambao ni mtu ambao anamsaidia Mandonga kumpa ubalozi wa kutangaza bidhaa zake, ambayo kama vile madawa ya kuua wadudu wasiue mazao, ambao tukitaja Mo Strong, Mo Green, wanasema Mo Vili, tukitaja Kantangaze, ni dawa za asilia original. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi sasa wakawa wakijua neno hili unaliona hapa Mo Strong, bwana ndio alimiliki Mandonga na ndio ngumi yake mpya kwa Tanzania. Kwa hiyo ninachosema tuombeane dua, tusongeane mabaya sana kwenye maisha. Mungu atupe wakati mwepesi ili tuishi wote kwa kusaidiana.
Bwana, kila la heri, lakini nataka utoe neno moja kwa mpinzani wako mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Kaoneka. Neno moja na neno la mwisho kuanzia leo.
Kaoneka ni nani huyo? Mimi nimesikia ile jina Kaoneka, lakini sijawahi kumsikia huyo mtu anaitwa Kaoneka huyo. Yaani simjui.
Okay.
Ya.
Sawa sawa, shukrani.
Nashukuru sana kwa hilo.